Ni mkutano umezungumzwa kwamba haujakidhi kuitwa mkutano kwa sababu ya jinsi ulivyomalizika. Mkutano uliomalizika haukukidhi kuitwa mkutano kwa sababu tulisomewa mabadiliko ambayo kamati, taarifa ya kamati. Sasa hatukupata fursa ya kusema sawa au sio sawa la kuipitisha. Kwa hiyo ikaonekana mkutano ule haukuwa na maana sasa, kwa sababu wanachama wamekuja pale afu nafasi yao ya kupitisha hawakuipata.
Kwani ilikuwa ni siku ya kupitisha ama siku ya kusikiliza kile ambacho kimewasilishwa?
Sasa kama ni siku ya kusikiliza kilichowasilishwa, walipaswa pia kutuambia kwamba hii tumewasilisha, lakini tutaitisha mkutano mkuu, mkutano mwingine maalum wa katiba siku fulani au tarehe itakayotajwa ili tuje tukajadili. Lakini kutuacha gizani, usituambie utaitisha mkutano mwingine, wala turuhusu kujadili, ile ndio ilisababisha ukaona kuna sintofahamu ya kutokuelewana.
Kwa kiuhalisia kwamba kulikuwa na kitu mnakihitaji kwenye mkutano ule.
Sisi hatukuhitaji kupingana na chochote. Hatukuhitaji kuwa na malumbano. Tulihitaji tu kuulizwa mnasema ndio au mnapitisha, tupitishe. Sasa hakutupa hiyo nafasi ambayo ni nafasi yetu ya msingi, ni haki.
Mlinyosha kidole kuuliza swali,
Unaonyesha kidole wakati unasomewa taarifa ya kamati. Si unasubiri taarifa ya kamati imalizike alafu uulizwe sasa kuna hoja au kuna swali.
lakini mlipiga makofi kufurahia,
Makofi ya nini?
ya kufurahia yale ambayo yamekuwa yakiwasilishwa.
Hapo tulipiga makofi, hapo hatukupiga makofi. Kwa mfano, walipotangaza rasmi Mohamed Dewji mwekezaji ameshatoa shilingi bilioni 6.2 na ameshaziweka tayari kwa ajili ya msimu ujao, tulipiga makofi kumpongeza kwa kutoa fedha hizo. Kwa hiyo zipo hoja tulipiga makofi na zipo hoja watu walizomea. Kwenye mkutano cha kawaida kabisa.
Kwa hiyo kiuhalisia yule ambaye amefeli kwenye mkutano ni nani? Yule ambaye yani kwamba shutuma zenu mnazielekeza wapi?
Sisi hatuna shutuma,
Malalamiko.
tuna maoni kwamba ule mkutano hujakamilika, kwa hiyo urudiwe tena ili tupitishe yale mabadiliko ya katiba au tukatae.
Ndio.
Hiyo ni haki yetu. Kwa hiyo hatuna shutuma kwa mtu.
Mkutano urudiwe.
Lazima uitishwe tena. Lazima wewe sasa utapeleka wapi yale? Nani amepitisha? Unapeleka kwa nani? Hata hiyo serikali ikipelekewa kwenye mazingira yale, si watawaambia tu mkutano wenu haukupitisha.
Lakini kwa mujibu wa viongozi tumemsikia leo Clesius Magola akizungumza kwamba mkutano ulikuwa sahihi ila wanachama walishindwa tu kuwasilisha ama kuonyesha vidole kwa ajili ya kuuliza maswali.
Sasa tunaonyesha sasa, kama hatukuonyesha siku ile, tunanyoosha sasa
Unaonyesha wapi sasa?
hapa studio.
Sasa mkutano hapo kuna mkutano?
Sasa kama wewe nimekuambia mkutano hatukupata nafasi, alafu unakuja kuniambia kuna mtu amesema hatukunyosha vidole, hata tunanyosha sasa.
Unadhani kwanza wengi wanamlaumu Mangungu. Kwa nini Mangungu ana shida gani?
Na Mungu si mwenyekiti wa Simba.
Ndio. Kwa
Sasa unajua kuna makosa mnafanya. Mnasema wanamlaumu Mangungu. Mbona Mangungu angekuwa nyumbani kwake angelaumiwa? Angekuwa nyumbani kwake au biashara zake angelaumiwa? Sasa unategemea mashabiki wa Simba ikiona kuna kitu akikosa wamlaumu nani? Wakamlaumu mwekezaji ambaye wao hawajawahi kumchagua wala kumpa kura. Wanamlaumu Mangungu kwa sababu ndio walimchagua kwa kura zao kuwa mwenyekiti wao. Kwa hiyo akiona mambo hayaendi sawa, mtu atamnyoshia vidole ni Mangungu na hakuna mwingine. Na yeye avumilie tu kunyoshia vidole, avumilie tu. Kwa sababu ndio kiongozi wa Simba.
Lakini amezungumza kwamba kuna watu kana kwamba yani wana shida binafsi na yeye, yani kwamba hawana hoja ya msingi kwenye klabu.
Angekuwa nyumbani kwake nani akimfuata kumpa shida bwana? Hawana shida na yeye, wana shida na mwenyekiti wa Simba.
Na ndio amesimamia mkutano.
Si ndio haki yake, si ndio kazi yake?
Na mkutano kwa mujibu wa taarifa umeenda vizuri kwa mujibu wake.
Hata mimi nasema umeenda vizuri, ila uliisha vibaya. Mwenyewe nimesema kwa kuna mahali mpaka mkutano ulienda vibaya. Ulienda vizuri, tumejadili mambo mengi tu, tukafikia ile kupokea ripoti ya kamati. Tatizo tu hakutupa muda wa kusema mnaipitisha. Na mimi nilikuwa nimejipanga kusema ndio ipite, hajanipa hiyo haki.
Na ulikubali?
Nataka ipite ile mabadiliko.
Haukuwa na nondo za kuzungumza kwamba huenda kwamba tupishe bwana Mangungu.
Ningeweza kuwa na maswali yangu, lakini zile hoja ni nzuri, nitaka zipite.
Lakini sijapata hiyo fursa na haki yangu hiyo mimi nitadai.
Sasa kama hoja nzuri tayari zishapita.
Nani kapitisha?
Sio umesema hoja nzuri?
Nani kapitisha?
Nyinyi wanachama.
Kwa hiyo kila jambo zuri likipita bila utaratibu linakuwa na ukakasi. Utaratibu uheshimiwe.
Eh?
Utaratibu uheshimiwe.
Utaratibu uheshimiwa. Kwa hiyo utaratibu haukuheshimiwa.
Basi. Au kuheshimiwa.
Lakini si mlipewa nadhani maagizo kutoka BMT kuhusiana na marekebisho pia ya katiba ya Simba.
Mwandishi wa habari, usinihamishe kwenye reli, usininishe maneno.
Ndio.
Nimekwambia hivi, kilichokosekana kwenye ule mkutano ni kwamba hatukupewa fursa ya kusema tunapitisha au hatupitishi. Full stop.
Huenda mwenyekiti kaona,
Hayo mengine ya mwenyekiti, nini kilitokea, kulifanyika nini, mimi sijui. Mimi ninachojua nilinyimwa haki yangu ya kusema kwamba mkutano ule umepitisha au haujapitisha. Basi.
huenda labda mwenyekiti ameona kwamba hali ya usalama si mzuri kwa kile ambacho mlikuwa mkikifanya kwenye mkutano.
Kwa hiyo umekuwa msemaji wake.
Anazungumza na nazungumza na assume.
Alikupigia simu? Sasa wewe uko, yaani wewe unaongea na mimi Mgalilaya, niko studio huku wapo radio. Unaniambia mwenyekiti alifikiri. Unamsemea?
Kwa sababu kulikuwa na mizozo pale, yani kuna
Kulikuwa na mzozo gani? Wewe uliona mzozo?
mikutano vikundi.
Kwani unatengeneza jambo alipo? Wewe umeniuliza mimi.
Ndio.
Nimekuambia tatizo lililopo ni kwamba hatukupewa fursa ya kupitisha yale mapendekezo ya kamati.
Si baada ya kuona,
Sasa wewe unaniletea sijui Mangungu, alafu nimeshakwambia yule ni mwenyekiti wa Simba. Kwa hiyo anapaswa, kuna mambo ambayo yakienda mrama atanyosha kidole yeye na yeye anapaswa kujibu.
si ameona kuna vikundi vikundi, yani vimejaa kwamba kila kikundi kinajadili, kwa sababu hii hali huenda isiwe nzuri. Ngoja.
Kwa hiyo kujadili ni dhambi. Kujadili kitu, kujadiliana ni dhambi.
Sasa mnajadili kwa msingi gani?
Kwa hiyo basi kuna msingi wa kujadili. Hebu nitajie msingi wa kujadili.
Kuna maswala ambayo
Misingi ya kujadili ni ipi? Hebu nitajie misingi ya kujadili.
Yaani mnajadili kwa staha ama kwa vurugu?
Ipi sasa? Unaona vurugu wewe pale?
Kwa hiyo kulikuwa safi.
Shwari, watu walikuwa wanatembea, wanapiga story. Mimi pale nimehojiwa na media karibu 8, naingia, napiga story, tunacheka na wanachama. Sisi sikuona vurugu.
Na chakula mmekula.
Mimi sikula.
Kwa nini?
Mimi sikula kwa sababu nilijua kufuata kutimilika sasa chakula cha nyumbani. Nyumbani kwangu hamna chakula. Nyumbani kwangu vyakula vipo.
Hivi ilikuwa nasikia kwamba mmeambiwa mfumbe afu mkutano umesha.
Basi
Hii ni kweli?
wewe ulikuwa kwenye mkutano?
Mimi sikuwepo.
Ulikuwa unaangalia TV?
Na
Ulikuwa unaangalia? Uliona nini?
Hebu nielekeze ilikuwaje?
Niambie wewe uliona nini?
Huenda kwa muda nilitoka si.
Wewe uliona nini?
Huenda kwa muda nilitoka kidogo siangalia.
Na mimi nilitoka kidogo pale. Pale nilitoka kidogo nikaenda uani. Sasa usikia pale wenye kwenda uani aende.
Si kwa kwenye maombi kwa haupo. Kwenye maombi.
Mimi la kuja swala ni maombi, kumwomba Mwenyezi Mungu, hata kama lazima niingie kwenye hilo swala.
Kwa ulikuwepo.
Lazima niombe.
Baada ya maombi?
Nyakati za mwisho pale. Umeona pale imeandikwaje? Umeona pale? Mbona uangalii pale? Angalia pale.
Nyakati za mwisho.
Nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho zina mambo hizi. Na kuna vituko vingi nyakati za mwisho.
Kwa baada hapo ikawaje?
Nyakati za mwisho zikawa zimefika. Mwisho kwa umewadia. Mwisho. Unajua kuna mwisho mwema na mwisho mzuri. Sasa sijui ni mwisho mwema, sijui mwisho mzuri.
Inasemekana kwamba mwenyekiti hakuonekana.
Alienda wapi?
Akuuliza wewe, si ulikuwepo?
Sasa wewe unaniambia, mtu ananiuliza mimi. Wewe niambie, wewe unaniambia mwenyekiti hakuonekana. Nakwambia alienda sisi unaanza. Alienda wapi?
Umenukuliwa kwenye sehemu kwamba bwana mwenyekiti bwana hakuonekana, lakini yeye ndo kafunga mkutano.
Akaenda wapi?
Sikafunga mkutano.
Hapo akaenda wapi?
Kaondoka kwake.
Sawa. Sasa unataka alale pale ukumbini.
Kwa hiyo mambo yanaenda sawa.
Mambo.
Sasa wakati anafunga mkutano singeuliza bwana unafunga mkutano je, kuna hili kuna hili. Mliuliza?
Namuuliza nani sasa kati tutamshasema. Acha kula nyoya. Watu bila za amekula nyoya.
Mwenyekiti kaondoka.
Sasa amechapa mwendo, chapa lapa. Alichapa lapa. Alichapa lapa.
Kakimbia.
Sijasema kukimbia.
Kakimbia ama kwa sababu mkutano ushaisha tayari kaondoka. Kwa sababu hajakimbia, kwa sababu washamaliza bwana mkutano umekwisha. Kila mtu atoke kwake, sasa baki pale. Akati hakuna maswali.
Sisi tulitaka tuagane bwana mwenyekiti, sawa, safari njema, fika nyumbani salama. Si ndio utamaduni wa Afrika? Sasa unatoroka. Hataki tuagane bwana.
Katoroka.
Hataki tuagane. Sisi tunataka tuagane mwenyekiti, asante, mkutano mzuri. Safari njema, salimia familia, salimia watoto. Huko mnacheka, mnaaga, mnapungiana. Sasa akaondoka hata tuagane bwana. Hata tuagane.
Kwa hiyo kiuhalisia Mgalilaya mnataraji mnahitaji mkutano mwingine. Yaani ule kwamba
Na haina mjadala hiyo. Hiyo haina mjadala, mkutano utaitishwa na utafanyika. Sasa mapendekezo utapeleka wapi? Unaenda kuambia nini? Huko unakopeleka. Unakwenda kuambia umeleta kwa niaba ya nani? Sababu nao wakipokea nao tutawauliza mkuona kwamba mkutano haujapitisha, nyinyi hamkuona.
Wewe kitu gani ambacho unaamini kwamba kilistahili ukiwasilisha kwenye mkutano huo? Yaani katika yale ambayo yamewasilishwa, kipi ambacho utakutoa maoni?
Yaani utaratibu uko hivi. Sehemu yoyote ambako ni mkutano wa kupitisha jambo, lile jambo halisomwi alafu mkutano ukafungwa. Lile jambo linasomwa alafu mnaulizwa mmepitisha au kuna mtu ana hoja tofauti. Yaani ile si hoja imeshatengenezwa. Unaambiwa kuna mtu ana hoja tofauti. Au mtu anasema anaweza kaja na hoja, watu wakamwambia hapana, hiyo hoja yako haina mashiko. Kuna mahali unakuwa mvutano mpaka inabidi zipigwe kura. Kuna mahali inatokea mvutano, anasema hivi anasema hivi, mpaka inabidi zipigwe kura. Zinapigwa kura, wengi wanapewa. Ndio utaratibu.
Wewe ulipenda kipi ambacho ukiwasilisha kwenye mkutano huo? Kwa yale ambayo maelekezo.
Pale nilitaka niombe mchango wa kuoa mke wa pili. Ile si mkutano wa Simba, wale wanachama wa Simba. Nilitaka niombe wanachama wenzangu wanichangie nioe mke wa pili.
Ndio ukawasilishe pale.
Ni kuna shida gani? Si wanachama si.
Sasa hiyo ina msingi.
Sasa ningewapata hapo siku nyingine.
Kumbe Mangungu alikuwa sahihi kuondoka tu.
Aondoke tu sawa. Maana sasa unajua nafikia mahali sasa hivi waandishi wa habari na media zinataka kuchochea mgogoro. Ndio tunakoelekea. Ndio maana sasa mimi kuanzia leo nitakuwa najibu kihuni. Kwa sababu mwandishi wa habari ile jambo alichukua serious. Kwa sababu ilikuwa ni jambo dogo tu kwamba ule mkutano umekwisha, lakini haukuisha vizuri. Wanachama wa Simba hawakupitisha inani. Ilikuwa imekwisha. Lakini waandishi wa habari sasa hivi wanachimbua, wanachimbua, wanachimbua. Mnataka nini bwana?
Sasa wapende tuchimbue.
Mnataka nini?
Tujue yale ambayo
Mnachimbua nini? Kitu kiliko wazi. Kwa hiyo ule mkutano ulikuwa gizani.
kuna makundi
Ule mkutano ulikuwa pale, ulikuwa live. Vyombo vyote vilikuwa hewani.
maoni yenu. Tupate maoni yenu.
Maoni yetu tulishawapa kwamba mkutano haukuisha na nyinyi mmeona. Kwani mnataka maoni kwenye jambo ambalo wao umeliona?
Sasa kuna mambo hamjawasilisha.
Nasema hivi, wewe kama wewe umeona kitu kilikuwa live, unataka maoni ya nini?
Unataka kuwasilishe nini? Sasa maoni yako iko kwamba ulikuwa na hoja ya kuwasilisha. Je, moja hapo ya kuwasilisha hoja yako ilikuwa ni nini?
Ndio hoja yangu ilikuwa kwenda kuomba mchango wa kuoa mke wa pili.
Sasa hiyo ni hoja ya msingi kwenye mkutano.
Sasa wewe ya msingi ni ipi?
Wasilisha ile hoja ambayo kwa mwenyekiti alikuwa haki kuondoka.
Ya msingi wewe ni ipi? Wewe una hoja ya msingi inaonekana. Hebu tuambie hoja ya msingi ni ipi?
Wewe unajua. Tuweke wazi.
Wazi. Mimi nilitaka tuuze klabu.
Klabu iuzwe.
Tugawane hela. Pia klabu ile iuzwe tugawane hela pale, wote wakupata 500, wakupata 700 tupate. Ndio ilikuwa hoja yangu.
Sasa bwana, majibu tofauti kwa sababu umenukuliwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari na hata wapo Radio.
Umeshanukuu kwenye vyombo vingine na wewe unataka tena wewe nizungumzie yale yale, nirudie yale yale.
Na hata kwenye wapo Radio FM, hata kwenye wapo Radio FM umezungumza kwamba bwana, mimi nilikuwa na dhamira ya kuona kwamba maelezo haya kama mwenyekiti na hana mandate ya kuwa muidhinishaji wa kadi za wanachama. Si ulizungumza hilo?
Usiniweke maneno mdomoni.
Umezungumza hayo kwamba wewe kipengele hicho unakipinga.
Usiniweke maneno mdomoni. Nimesema hivi, narudia sasa.
Sawa.
Sababu unachokonoa unataka kuna kitu unataka ujue.
Ndio.
Nimesema hivi. Nilingepata muda wa kuchangia na nikanyosha mkono nikasikiza, ningesema jamani, hili swala tunalosema la mwenyekiti akawe ndio anatoa na kusaini kadi mpya za wanachama. Tunajua mwenyekiti huwa anashinda kwa kura na huwa anakuwa mgombea. Hatuoni anaweza akatengeneza kundi la watu akawapa kadi mpya ili waje wakampigie kura ashinde uchaguzi. Kwa sababu hiyo napendekeza tutafute utaratibu mwingine wa jinsi ya kusainisha hizi kadi na mtu akuzitoa, asiwe mwenyekiti, sababu mwenyekiti ana influence moja kwa moja ya wanachama, ana muungano wake moja kwa moja. Akija akatengenezea kadi 10,000 hapa akawapa wanachama wengine wapya 10,000 kwa nia ya kushinda uchaguzi au kwa nia ya kupitisha jambo lake. Kwa hiyo kuna taratibu mpya wa hizi kadi. Ilikuwa wazo langu, sijasema ana mandate, sijasema hafai. Wewe unanipandikizia maneno mdomoni.
Okay. Okay, sawa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.